Piga makofi mazuri kwa sababu ya kazi ambayo watoto wetu wamefanya wakitukuza Bwana. Tunataka kukaribisha baba wetu mtume apate kutuongoza. Kwa hivyo naomba usimame kwa miguu yako na unisaidie kupiga makofi mazuri na vigelegele tunapokaribisha baba mtume. Makofi mazuri. Karibu sana baba mtume, karibu upate kutuongoza. Karibu.
Salimia jirani yako, jirani yako, mwambie karibu sana. Karibishe kwa nyumba ya Bwana, unamuuliza naitwa nani, jina polepole, sio kwa haraka.
Welcome them to the house of the Lord. Ask them who they are.
Ongea kidogo.
Speak a little bit.
Hii ni kuongea ya upendo, sio ya hasira, sio ya vita. Amen.
Amen.
Hata kama upendi mtu alikukosea,
You don't love that person.
waambie tu kuanzia leo tuwe huru.
Just tell him from today, let's be free.
Amen.
Amen.
Pata nafasi yako kae.
Get a place and sit.
Watoto wametubariki,
Our children have blessed us.
tunashukuru Mungu kwa sababu yao.
We thank God because of them.
Waombee hawa ndio waimbaji wa kesho, wahubiri wa kesho, watawala wa kesho.
Let's pray. Let's pray for them. Tomorrow's leaders.
Bwana sifiwe.
Amen.
Naona wanafanya kazi mzuri.
They are doing a great work.
Pia nataka tu uinue mkono yako ushukuru Mungu kwa sababu ya kazi yenye imefanyika,
Also, want you to lift up your hands and thank God because of the work that is going on.
kazi yenye imeendelea ya ujenzi. Ukimaliza ibada kisha utaenda kuona kazi yenye imefanyika.
After the service, you can also go and see the work that is going on.
Bwana sifiwe. Inua tu mkono yako, mwambie Yesu asante kwa kazi hiyo.
Lift up your hands and tell God thank you because of that work.
Pia uombee wenye wanahusika, uombee chama yetu na kikundi yake.
Pray for chairman and the team.
Bwana walinde, watie nguvu, waendelee kufanya hivyo, na ujiombee kuambia Mungu nipatie pesa kidogo kwa sababu ya ujenzi.
May the Lord comfort. May they continue and also pray that God blesses you for the work that you are doing in construction.
Bwana, tunakushukuru kwa kazi ambayo inatendeka. Utatia viongozi nguvu, mafundi na hata wenye kutoa kwa ajili ya kujenga. Bwana, unawakumbuka. Kwa jina la Yesu tunaomba. Hiyo ni kazi inaendelea,
That's the work that is continuing.
na jiandae Disemba
Prepare in December
wakesha ambayo tutakuwa naye tarehe 25.
for the overnight vigil that you are going to have on 25th.
Hiyo ndio tutafungua hiyo madhabahu.
That is the day we are going to launch that altar.
Hiyo ni madhabahu mpya kabisa.
That is a new altar.
Ambia jirani yako mpya,
Tell your neighbor new.
na haijawahi tokea tauni hii.
It has never been in this town.
Technician watakuwa chini huko wakipanga vyombo yao, hakuna mtu atawasumbua sumbua.
Technicians will be up. Nobody will be disturbing them.
Amen.
Amen.
Wana rumu yao hapo chini.
They have their room down there.
Yangu pia iko ya maombezi, na wengine pia wako nayo.
And also us, intercessor room.
Sema amen.
Others also have. Say amen.
Ambia mtu hiyo ni go down.
Tell somebody also go down.
Amen.
Amen.
Unaweza kuwa kwa ibada juu na maombezi inaendelea chini.
You can be in service up and the service is going on down.
Unajua sana sana kitu mpya ikionekana kwa mji watu wanashangaa na hii sasa ni nini?
When something new is happening in a city, people get amazed. What is this?
Hiyo ni maono ambayo Mungu amenipa.
That is the vision God has given the man of God.
Na tumetembelewa na rafiki yetu
We have been visited by our friend.
Sifaeli Mwabuka.
Amen.
Kuna wimbo siku moja mlicheza hapa sana. Ilikuwa inasemaje? Simuimbe nisikie. Haya. Na ingine hiyo tu. Ya pili, ushuhuda. Nipe ushuhuda. Wangapi wanangojea ushuhuda? Kwa sababu amekuja, mimi sijampigia hata simu,
Because he has come, you did not call him.
sijaongea hata na yeye kwa simu.
He has not talked to him over the phone.
Yeye vile alikuja Busia, amehudumu hapa Maraji na akaona kuja tusalimie nyumbani.
He's the one who came to Busia, ministered at Maraji there. So he has told come to greet us.
Kwa hivyo wacha nimlete atusalimie,
So let him be brought, that he greets us,
na
and
yeye hajajichanganya.
he is not confused.
Kwa waimbaji wengi, unajua waimbaji wengine walianza vizuri, wengine na wako sawa,
Of all the singers, others started well, others are not okay.
lakini kulingana vile navyomuona katika huduma yake,
According to how we see in his ministry,
yeye bado amebaki yule yule na ana ushuhuda wake.
he is still the one,
Wangapi walisikia hiyo ushuhuda?
and he has his testimony.
Karibu sana Mwabuka.
Welcome.
Wimbo tatu.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefurahi kuwaona.
I really love to see you.
Nimefurahi kuwaona sana.
I really love to see you.
Natamani sasa tunaweza kupata uhuru kama madhabahu zisogee pembeni. Vile ulivyo ni mpango wa Mungu wako, ana makusudi na wewe, ndio maana upo leo. Unavyojitazama ndivyo ulivyo, ni mpango wa Mungu kwako, ndio maana uko hivyo. Wengine wamekufa, tujui tutaonana lini, wewe uko hai. Wengine wanalia, hawajui wataishi vipi kesho, wewe unakula na kunywa. Wengine wamelazwa, hawajui watapona lini, wewe uko mzima. Basi wewe, basi wewe, basi wewe, basi wewe, basi wewe, basi wewe, vile ulivyo, vile ulivyo, vile ulivyo. Wamezoea kukuona ukilia, wamezoea kukuita masikini, wamezoea Wamezoea kukuona ukiaibika, e mama. Hey! Kumbe ushuhuda, kumbe ushuhuda, kumbe ushuhuda, kwenye adui zako, kumbe ushuhuda, kwenye watesi wako, kumbe ushuhuda, kwenye wachawi wako. Niseme imekuwaje, imekuwaje? Haleluya! Ninajua Mungu wangu anajua shida nilizo nazo, ni maombi yangu kwake aruhusu baraka zije kwangu. Adui waulizane baraka zangu zinatoka wapi? Watesi wangu wote waulizane nimepenyaje? Oh, waulizane hawakujua, oh, hawakujua. Naomba mbingu kwenye hili. Asante, mpigie Yesu vigelegele kizuri. Nimekusalimu kwa jina la Yesu. Ubarikiwe sana. Na Mungu imempendeza tuwe pamoja siku ya leo. Nimefurahi kukuona bado uko na amani, uko na furaha, na Mungu akuzidishie amani hiyo. Na izidishe furaha kwenye nyumba yako. Abariki njia zako, abariki nyumba yako, abariki watoto wako, abariki familia yote, abariki biashara zako, ubarikiwe na kazi yako. Unaamini sana ndio. Nalifurahia aliponiambia twende wapi. Maana kuna nini? Kuna furaha na amani, na ndio maana tunafurahi. Asante sana mke wangu mrembo mpendwa, my sweetheart, my carpet, my lotion, my baby, my mwenye, anawasalimia. Amen. Kipenzi changu mnamfahamu, si ndio? Anawasalimia sana. Alibarikiwa sana kwa upendo wenu sana. Hakutegemea. Nikasema Kenya achana nao, hiyo ni namba nyingine. Namwambiaga katika dunia yote hii namba moja anaongoza kwa kutusupport ni Wakenya. Kwa mimi sioni tashwishi yoyote ninapokuja kwa babangu hapa, sina haja ya kumpigia simu. Na hata driver wake wakati nimwambia nakuja, nikamwambia usimwambie dadi. Yeye anione tu niko kwa church. Maana ukimwambia ataanza kujipanga, nimpokee mwanangu akuje. Mimi naingia tu nimekaa hapa nashangaa Sifaeli huko pale. Haleluya. Kwa hapa mimi nikija sitakuja kupiga simu. Eti kusema dadi nataka kuja hapo church nikusalimie. Utaomba, huwezi kuomba ruhusa kwa dadi ukamsalimia. Inawezekana kweli? Na ndugu zangu mko hapa nianze kuambia nataka kuja. Nakuja nimeingia nyumbani mwa Bwana. Baba Mungu akubariki sana, na wachungaji na wazee wa kanisa, mama mchungaji, Mungu abariki na kanisa zima. Na hongereni kwa ujenzi. Amen. Unaweza ukaketi kidogo. Keti tu kidogo. Amen. Kila mmoja alinyosha mkono kwa ajili ya kujenga kanisa, nyumba ya Bwana. Mungu akuzidishie mara daima. Amen. Kwa kifupi, mimi mnanifahamu, nimewahi kushuhudia hapa ushuhuda wangu mwingi sana na mnajua historia yangu. Kuna mtu mwingine ambaye ameniona kwa mara ya kwanza akasema jamaa kavaa kasuti. Haka kasuti bwana ni neema tu ya Mungu. Mimi sikuwa mtu wa kasuti haka. Niliwaambia mimi nilikuwa nalalaga stage. Najaribu kututia moyo tu kabla sijaimba. Ukiona mpaka napata nafasi na kibali ni kwa sababu pia kwa ajili ya kunyenyekea. Kunyenyekea, kusimama pamoja na Mungu. Hiyo ni mali kuambia. Amen. Mungu anaangalia unataka nini.
Na anajua unayopitia, anajua kilio chako, anajua msiba ulionao, na anajua maumivu ulionayo. Usifikiri ajui unayoyapitia, anajua yote. Anajua mwanzo wako, anajua na mwisho wako. Kabla hatujazaliwa alikujua, na hata ulipozaliwa akakujua, kukua kwako na kujua, changamoto zako anazijua. Anangoja tu wakati ufike. Kikubwa ni kutulia tu nyumbani mwa Bwana na kunyenyekea. Amen. Kwa hiyo katika mapito yangu yote, pamoja tumepita na mke wangu, pamoja na changamoto zetu zote, lakini bado tulimwita Mungu. Amen. Bado tulimwita Mungu. Na katika familia yangu, katika changamoto ya kupita katika uimbaji wangu wote na historia yangu ambayo nimekuambia jinsi nilikotoka, babangu alivyokuwa anaabudu miungu, na mimi baada ya kuokoka, mazingira mengi magumu sana ambayo nimeyapitia mpaka nakuja kuoa, bado tulipita changamoto nyingi sana, lakini bado Mungu ni Ebeneza, akatuvusha mpaka kufika hapa. Kwa napokanyaga hapa, siachi kukuambia na kukushuhudia kwamba simama na Mungu katika changamoto yote ulio nayo. Sisi tulikuwa tunatumiaga wimbo sana na familia yangu, unasema nina haja na we Bwana. Tulikuwa tukiimba, ndio wimbo wetu ambao tukifanya ibada kwa nyumba. Amen. Tukaja kuimba, tukaanza kutumia wimbo nasema shuka tukuone Mungu wetu. Tukasema Mungu wanzi unaposhindwa kwenye tatizo lako, ili utukufu wake abaki kuwa Mungu. Naposema siwezi, siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kukushika mkono wako. Unaona? Tukawa tunaimba na familia. Tunapopitia magumu tumuita Mungu, shuka Mungu tukuone katika changamoto tulizonazo. Alipotubariki akashuka akatenda muujiza, hata nikasimama nikasema, mimi ni nani Mungu wangu, mimi ni nani, umenipa upendeleo Baba, mimi ni nani? Nikasema kati ya wale wengi walikuwa wakiomba, mimi ni nani, umenikumbuka Baba. Kuna watu uliomba nao wengi, lakini Mungu amekukumbuka wewe. Usiku wa jana wengi mliomba ili muamke salama, lakini kuna wenzako wengi hawajaamka mpaka dakika hii. Familia zao zinalia, lakini wewe haukujua wakati umelala. Umekuja kujua kwamba nililala baada ya Mungu kukuamsha. Wewe ni nani mpaka umeamshwa na Mungu? Mpaka umekuja nyumbani mwa Bwana kumwambia Mungu asante. Wakati watoto wanaimba wanasema asante Bwana. Wanashukuru Mungu. Kuwepo hivi, kukutana hivi ni muujiza wa kwanza katika miujiza yote ambayo tunatazamia tupokee. Uhai ndio muujiza wa kwanza. Litukuzwe jina la Bwana. Pamoja na changamoto zetu Tanzania, pamoja na ndugu zetu kupigwa risasi wengi, kupoteza maisha wengi, lakini bado hatutanyamaza, tutamuita Mungu na tutamwambia asante katika mazuri na katika mabaya. Yote ameruhusu yatokee. Amen. Maana alikuwa na uwezo wa kuwazuia. Kama ameyaruhusu ana sababu zake. Haleluya. Na wakati anatokea hayo, mimi niko na mwaliko naelekea Kongo. Kutoka nyumbani kwangu ilikuwa shida. Kutoka niende mpaka niende airport ilikuwa ni changamoto. Lakini bado Mungu ni mwema. Nampigia OCD rafiki yangu namwambia, nawezaje kutoka hapo nyumbani nifike airport? Akaniambia wewe elezea, wanakufahamu, waambie tu unasafiri, onyesha tu ile passport yako. Nikaambia ni shida, wanajeshi ni wengi. Maana kwa kama tuko kama yani mji wa Kongo, vita sasa. Hata mpangaji wangu mimi alipigwa risasi pale pale nyumbani kwao. Haleluya. Kwa kutoka kunakutana na majeshi, makundi ya jeshi mengi. Hawaulizani watu hawajui Kiswahili, wamekodishwa kutoka Uganda. Kwa watu waanze kujielezea, unajielezaje wakati mwenye Kiswahili haelewi? Sasa unashangaa anabakia tu. Kwa nikamwambia nitumieni gari ya jeshi ya polisi nifuate basi inipeleke airport. Bosi akasema usiwe na wasiwasi Sifaeli, kama utaondoka siku fulani hakuna shida. Wewe washa gari, ongozana kijana, toa maelezo kwa sababu taarifa zipo, kutakuwa na usalama. Nikampigia kijana wangu mmoja na mwanajeshi, Nikamwambia niambie listi ya watu wenzako walioko huko, kama yupo mmoja katika njia inayopita basi anisaidie. Akasema brother, usiwe na wasiwasi, usalama utakuwa wa kutosha. Nafika pale tunakaguliwa kama tuko vitani haki. Mpaka naingia airport ni shida tupu. Network hakuna, hakuna mawasiliano, na kwenda hatutukawasiliana kwa sababu nawasiliana kwa internet. Kwa hiyo wenyewe hawajui kama nimesafiri ama la. Lakini Mungu ni mwema, tulifika salama huko Kongo na Mungu tukamuona na nikarudi salama. Amen. Mimi sina mengi, nimekuja kuwasalimia. Ushuhuda wangu ni mrefu, siwezi kusimulia zaidi, lakini nimekuja kuwasalimia kwa upendo kutoka moyoni mwangu. Nikasema acha niwasalimie, niwatie moyo. Maneno kati mawili haya, pengine neno moja linaweza likakujenga. Hata kuniona tu mimi hapa kuwa hai tu ni ushuhuda. Toka tumeachana hapa ni mwaka umepita pengine, lakini mimi ni nani bado naendelea kuimba. Kama baba alivyosema, sijajichanganya, ni neema na ni huruma za Mungu tu. Adui anatulinda usiku na mchana kuhakikisha anatumaliza. Lakini nashukuru Mungu, mke wangu mpenzi, my baby, my sweetie. Hai, namuitaga majina matamu matamu tu. Nilibakia tu neno kuita tu my chocolate. Acha Bwana. Yeye halali huwa ananiombea na siwezi kuondoka mpaka nipige magoti aniwekee mkono. Anaambia sasa nenda mume wangu. Kwa najimwamba fai. Nikitembea barabarani nasema kuna maombi, kuna mtu kule anaomba kwa ajili yako. Haleluya. Asante sana. Lakini kabla sijaimba hizo nyimbo ambazo mmesema na baba amenipa nyimbo mbili tatu, lakini kuna mmoja nataka nikupatie tu wimbo huo mmoja ambao wewe hujui. Sema useme tu twasimama mbele zako tukisema asante Baba. Twasimama tuimbe mbele zako tukisema asante. Twasimama mbele zako tukisema asante nani? Nataka tuseme Mungu asante kwa yote anaendelea. Simama kwa miguu yako sasa. Tupatie somo my friend kabla hizo nyimbo mbili zinazofuata. Tusimame. Nyanyua mikono yako miwili juu. Mwenye moyo wa shukrani asubuhi ya leo. Unganisha makofi yako mazuri tu. Nani kama wewe Mungu wangu? Ni nani? Nisaidie makofi yako juu. Nani kama wewe Jehova Shammah? Oh, ni nani? Nyuma vitu vyote, lakini wewe hukuumbwa. Ni Mbele zako tukisema asante, twasimama mbele zako tukisema hey! Twasimama mbele zako tukisema hey Baba, hakuna kama wewe Mungu wa mbinguni, tukisema hey Baba, ongeza makofi mazuri juu. Watoto wa James kigelegele. Nyosha mara mwisho. Paza sauti yako. Tukisema nini? Asante nani? Nyosha mkono. Twasimama mbele zako tukisema hey! Twasimama mbele zako tukisema Baba, hakuna kama wewe Mungu wa mbinguni, tukisema hey Baba, ongeza kigelegele. Kila mmoja nyosha mkono mara mwisho. Kila mmoja nyosha mkono mara mwisho. Nyosha juu, juu, juu. Twasimama mbele zako tukisema asante nani? Twasimama mbele zako tukisema asante nani? Haleluya! Haya, tupatie hakuna ushuhuda my friend. Acha upokee ushuhuda siku ya leo. Mungu akutendee muujiza. Waliosema hautatabasamu wakuone ukitabasamu. Waliosema hautaolewa wakuone ukioleka. Waliosema hautafanikiwa wakuone ukifanikiwa. Waliosema utabaki bila kazi wakuone ukiajiriwa. Piga kigelegele. Nisaidie makofi mawili tu. Saidia makofi mawili. Ongeza na kigelegele.
Wamezoea kukuona ukilia, wamezoea kukuita masikini, wamezoea kukuona maisha ya tabu, wamezoea kukuona ukiaibika, wamezoea kukuona ukilia, wamezoea kukuita masikini, wamezoea kukuona maisha ya tabu, wamezoea kukuona ukiaibika.
Sio? Ongeza kigelegele.
Mungu wangu, upe ushuhuda.
Nyosha mkono mmoja juu.
Baba, mimi nakuomba.
Uliyenyosha mkono.
Mungu wangu, upe ushuhuda.
Afanye
Jambo jipya, badilishe maisha yangu.
Sio?
Jambo jipya, washangaza adui zangu. Jambo jipya, weke jambo lingine. Jambo jipya, walizani imekuwaje?
Nyosha mikono kwenye imani. Pokea ushuhuda.
Ushuhuda, ushuhuda, Yesu mawakio, walikupa kicheko, Yesu mavumbini, ili kupata kubeba, ili kupata ukaribu wakikuvisha, kama masikini, ukabarikiwa, kama mgumba, kama mtoto, walisema hutolewa, tangaza uchumba wako, walisema hutapona, wakikuponya. Upe ushuhuda, wale ndugu zako, upe ushuhuda, wale watesi wako, upe ushuhuda, wabaya wako.
Haleluya. Haleluya. Wewe uliyeimba kwa imani, pokea ushuhuda wako. Yale yaliyokuwa yameshindikana yawezekane kuanzia siku ya leo. Na nuru iangazie kwenye maisha yako. Neema ya Bwana itembee pamoja na wewe. Unapopitia magumu, Mungu akuinulie watu wa kukusaidia. Pokea kicheko kwa jina la Yesu. Pokea amani kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu. Pokea ushindi kwenye maisha yako. Na Mungu akutendee mema. Mungu akubariki. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Amina yako ndio muujiza wako. Sema amina kubwa. Amina yako ndio kutokea kwako. Sema amina kubwa. Pokea! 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 Biblia inasema kila tunachokitaka kiko kwenye kinywa chetu. Vile uaminivyo ndivyo itakavyokuwa. Kwa wakati mwingine unabadilisha namna ya kuongea na namna ya kuomba. Kataa umasikini. Hata kama ujana, mwambie mimi sio kwamba nina njaa. Ni vile tu Bwana bado tu hajasogeza karibu na mimi. Unakuwa na ujasiri. Umevaa nguo moja, usiseme tu ndio hii nilionayo. Mwambie nina nguo nyingi, my friend. Usinione hii nimeamua kuipenda hii moja tu. Malaika amezoea kuniona na nguo hii. Umeona unasukaga nywele zile zile tu toka mwaka na ndio style tu mpya hii. Malaika tu ameona tu aniangalie kwa namna hii. Lakini nikitaka kubadilisha nabadilisha hata kesho. Usianze kusema unajua mimi napitia changamoto. Achana nazo. Hizo changamoto unazosema Yesu alishaziona kabla hatujazaliwa. Alijua changamoto zitakuja kwako. Lakini amekuamini mpaka leo, anajua wewe ni jembe. Anajua utazishinda tu. Haleluya. Acha tufungue mbingu, kila kitu kiende sawa. Walioziba huko mbinguni, walioziba kwenye mbingu, tunatuma malaika aende kuachilia maombi yetu. Haleluya. Wakiziba hapa chini, sisi tutapaa kwa juu. Haleluya. Wakiziba juu, tutapita chini. Wakiziba pande zote, tutapaa kuziendea baraka zetu. Haleluya. Achilia hiyo, nyosha mikono yako miwili juu, tufungue mbingu. Nyosha mikono juu. Are you ready? Are you ready?
Naomba mbingu zifunguke kwenye hili sijue. Naomba mbingu zifunguke kwenye hili sijue. Naomba mbingu zifunguke kwenye hili sijue.
Ongeza makofi juu. Sio.
Ninajua Mungu wangu anajua shida nilizo nazo. Ni maombi yangu kwake aruhusu baraka zije kwangu. Ninajua Mungu wangu anajua shida nilizo nazo. Ni maombi yangu kwake aruhusu baraka zije kwangu.
Sio.
Adui waulizane baraka zangu zinatoka wapi? Watesi wangu wote waulizane nimepenyaje? Adui waulizane baraka zangu zinatoka wapi? Watesi wangu wote waulizane nimepenyaje?
Wote
Oh, walidhani nitakwisha, Oh, hawakujua nina Mungu.
hawakujua. Hawakujua. Walidhani.
Oh, walidhani nitakwisha, Oh, hawakujua nina Mungu.
Walidhani. Hawakujua. Nyosha ngumi, nyosha ngumi juu. Luka kidogo.
Naomba mbingu zifunguke kwenye hili sijue. Naomba mbingu zifunguke kwenye hili sijue.
Vigelegele.
Wacha waongee maneno yao kwako siyo sumu. Mungu wetu.
Sote anagawa riziki kwa pamoja. Wacha waongee maneno yao kwako siyo sumu. Mungu wetu sote anagawa riziki kwa pamoja. Wewe wasamehe, moyo wako ubaki na amani. Wewe wasamehe, maandiko ndivyo yanavyosema. Wewe wasamehe, moyo wako ubaki na amani. Wewe wasamehe, maandiko ndivyo yanavyosema. Samehe mara 70 wazijue nguvu za Mungu wako. Wapende watesi wako, wajifunze kunena mema juu yako. Samehe mara 70 wazijue nguvu za Mungu wako. Wapende watesi wako, wajifunze kunena mema juu yako. Oh, walidhani nitakwisha. Hawakujua nina Mungu. Walidhani nitakwisha. Hawakujua nina Mungu. Naomba mbingu kwenye hili, naomba mbingu kwenye hili. Naomba mbingu kwenye hili, naomba mbingu kwenye hili, naomba mbingu kwenye hili, naomba mbingu kwenye hili.
Haleluya. Haleluya. Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa. Moyo uliochangamka ni dawa. Sema amen. Pokea dawa hiyo ikutibu. Moyo wako uchangamke, magonjwa yanyamaze, mapepo yaondoke, umasikini uende, huzuni iondoke, depression iondoke. Piga kigelegele. Subiri wakati wako kidogo tu. Kidogo tu. Naondoka, naimba verse moja tu, dakika mbili tu na nyamaza. Amen. Subiri wakati, acha nikutie moyo. Subiri wakati wako my friend. Achilia, subiri wakati wako. Amen. Amen. Kidogo tunaimba tu hapo na nyamaza. Muda wangu umeshaenda. Tupatie subiri wakati wako kidogo tu. Subiri wakati wako. Are you ready? Nyanyua mikono yako miwili. Sikia. Sikia.
Unalia nini? Nyamaza, subiri.
Sikia. Hey!
Unalia nini ndugu yangu? Subiri. Unalia nini mama yangu? Subiri. Unalia nini baba yangu? Subiri.
Sikia.
Hilo jaribu lako ulilonalo Mungu hajakusahau.
Oh.
Subiri.
Sikia.
Hayo maumivu uliyonayo Mungu atayaondoa.
Hey.
Subiri.
Hey, come on.
Hilo jaribu lako ulilonalo Mungu hajakusahau. Subiri. Hayo maumivu uliyonayo Mungu atayaondoa. Subiri.
Asante, asante.
Usilie tena. Usilie tena.
Bado moja, bado moja.
Bado moja kubwa.
Ilikuwa ni gani? Ushuhuda imeisha.
Herode. Herode. Ndio tumalize na hiyo. We. Sasa ni mimi ni nani au ni Herode? Mimi ni nani? Herode. Nyosha mikono yako ili juu. Tumeimba nusu nusu. Wapi kigelegele?
Mimi ni nani? Mungu wangu.
Wewe ni nani?
Mimi ni nani?
Jiulize kwa imani kubwa. Wewe ni nani?
Mimi ni nani? Yesu wangu. Mimi ni nani?
Sijakusikia bado.
Mimi ni nani? Mungu wangu. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Yesu wangu. Mimi ni nani?
Sikia. Wewe ni nani?
Mimi ni nani?
Sijasikia bado. Wewe ni nani?
Mimi ni nani?
Makofi na vigelegele.
Kati ya wale wengi walikuwa wakiomba, mimi ni nani?
Wewe ni nani?
Umenikumbuka Baba.
Sijasikia bado.
Kati ya wale wengi walikuwa wakiomba, mimi ni nani?
Wewe ni nani?
Umejibu maombi yangu.
Sikia.
Wengi waliomba usiku, umenipa mimi Baba.
Wewe ni nani?
Mimi ni nani?
Sikia tena.
Ni wengi waliomba kuishi hata sasa hawapo tena.
Wewe ni nani?
Mimi ni nani? Ni wengi waliomba amani ndoa zao kila siku vita.
Wewe ni nani?
Mimi ni nani? Ni wengi waliomba watoto kila siku wanalia.
Wewe ni nani?
Mimi ni nani?
Sikia tena.
Wengine wanalia Baba, wanahitaji uponyaji. Baba wakumbuke.
Asubuhi ya leo Mungu akukumbuke.
Wengine wanalia Baba, wapate furaha.
Pokea furaha.
Yesu wakumbuke.
Sikia.
Wengine wanalia Baba, wanahitaji watoto.
Pokea watoto.
Wakumbuke.
Wakitaka muujiza asubuhi ya leo.
Asante, asante. Mtumishi wa Mungu, mzee wa kanisa akasema amenikimbia sasa. Baadaye ya Herode anasema acha tumtukuze Mungu. Nyie mnaonaje? Au tuendelee na Herode wetu? Nyosha tu kidole kimoja hivi. Wakati anaandaa mtukuze Mungu. Oh, mwambie Herode. Oh, mwambie nalindwa na Yesu. Oh, mwambie Herode mama. Sika maneno yake na vitisho vyake. Oh, mwambie unalindwa na Yesu. Na maneno yake sio bunduki kwako. Geukia jirani yako. Geukia jirani yako, geukia jirani yako. Mwambie na kuagiza mchana wa leo. Sikiliza, geukia jirani yako, mwambie na kutuma mchana wa leo. Ukirudi nyumbani ukamwambia yule Herode anayefuatia maisha yangu, hata kama ni nyanya wako, hata kama ni mtu wako, hata kama ni sister wako, hata kama ni brother wako, mwambie mimi hataniweza. Mwambie mimi nalindwa na Yesu. Badilisha.
Herode, mfalme wa Israeli.
Sikia.
Herode, mfalme wa Israeli.
Alisikia nini?
Alisikia habari kutoka kwa mama Jusi.
Alisikia nini?
Alisikia habari kutoka kwa mama Jusi
Ya
kwamba katika hori amezaliwa mtoto, kwamba katika hori amezaliwa mtoto.
kwamba nini? Jina lake nani?
Jina lake wanamwita Emmanuel.
Jina lake nani?
Jina lake wanamwita Emmanuel.
Waliomzaa Yesu akina mama kigelegele.
Mapelelezi Herode
Kaagiza nini?
agiza jeshi lake liende Yerusalemu.
Alituma nini?
Akatuma pelelezi Herode,
Kaagiza nini?
agiza jeshi lake liende Yerusalemu.
Nyosha kidole. Jambo la kwanza.
Jambo la kwanza, mtoto auawe.
Jambo la pili, lifutwe.
Jambo la pili, lifutwe jina lake.
Jambo la tatu.
Jambo la tatu, kuharibu mpango wake.
Jambo la nne.
Jambo la nne, kuharibu ndoto zake.
Jambo la tano,
Jambo la tano,
asitangazwe mfalme. Nani huyo?
Herode.
Twende tena, jambo la kwanza.
Jambo la kwanza, mtoto auawe.
Jambo la pili.
Jambo la pili, lifutwe jina lake.
Jambo la tatu.
Jambo la tatu, haribu mpango wake.
Jambo la nne.
Jambo la nne, haribu ndoto zake.
Hey. La tano je?
Jambo la tano, asitangazwe mfalme.
Nani? Nani?
Herode.
Kigelegele wa mama. Sikia.
Kujua aliyezaliwa Simba wa Yuda, kujua jina lake moto ulao, kujua mwanaume Yesu mfalme wa ulimwengu, kujua aliyezaliwa Simba wa Yuda, kujua jina lake moto ulao, kujua mwanaume Yesu mfalme wa ulimwengu.
Simba. Hakujua ni moto. Hakujua ni mfalme. Hakujua nini? Hakujua ni moto. Hakujua nini? Hey! Nyosha kidole kila mmoja.
Herode,
Nyosha kidole, kidole, kidole moja.
mwambie Herode,
Oh, mwambie nalindwa na Yesu. Oh, mwambie Herode mama, maneno yako na vitisho vyako. Oh, mwambie ninaye Simba wa Yuda. Maneno yako sio bunduki kwangu. Oh, mwambie Herode mama. Oh, mwambie, mwambie.
Vile ulivyo, mpango wa Mungu ana makusudi na wewe, ndio maana uko leo.
Unapojitazama
Unapojitazama ndivyo ulivyo, mpango wa Mungu kwako, ndio maana uko hivyo.
vile ulivyo,
Vile ulivyo, mpango wa Mungu ana makusudi na wewe, ndio maana uko leo.
ana makusudi, ndio maana unapojitazama
Unapojitazama ndivyo ulivyo, mpango wa Mungu kwako, ndio maana uko hivyo.
ni mpango kigelegele walio hai, sivyo?
Wengine wamekufa, hatujui utaonana lini.
Lakini wewe ufanyeje?
Wewe uko hai, tukuze Mungu.
Wengine wanalia hawajui, lakini wewe ufanyeje?
Wengine wanalia, hawajui wataishi vipi. Wewe unakula na kunywa, tukuze Mungu.
Wengine wamelazwa hawajui, lakini wewe ufanyeje?
Wengine wamelazwa, hawajui watapona lini. Wewe uko na afya, tukuze Mungu.
Wengine nini?
Wengine wamepoteza baadhi ya viungo vyao, wewe uko mzima, tukuze Mungu.
Lakini wewe wanyoshe mikono miwili juu,
Wewe simama, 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 tukuze Mungu.
waliokufa peke yao, waliokufa sinyanyue juu, malaika ule mikono yako juu,
Wewe simama, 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 tukuze Mungu.
juu, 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 watoto wa Kikristo juu, paza sauti.
Kwenye tabu zako, kwenye mateso, kwenye mapito yako, tukuze Yesu, tukuze Baba, tukuze Yesu. Yahweh, Yahweh, Yahweh.
Shikilia, inatosha.
Haleluya.
Hapana, inatosha.
Piga Yesu makofi mazuri.
Ongeza kigelegele tu kizuri, inatosha. Mungu awabariki wote. Mubarikiwe na Bwana Yesu. Muishi maisha marefu. Nikija tena niwakute mmeongezeka. Muongezeke kiroho, muongezeke kimwili, muongezeke kiuchumi, muongezeke kifedha na maarifa